Shushu, you found me from zero to hero. Bado tuko pamoja. Why you getting jealous? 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 Shushu.
Yeah, baba.
E bwana, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa sasa hivi kikiwa cha tofauti sana ni kutokana na vile ambavyo Alikiba amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiachia ngoma back to back. Yes, tumeona kabisa baada ya Ndombolo haijakaa hata miezi kadhaa, basi ikaweza kuja ngoma nyingine ambayo inajulikana kwa jina la Saluti, ambayo ni mmoja kati ya nyimbo ambayo ameweza kumshirikisha Rude Boy yule wa P Square, na kitu hicho hapo watu wengi wakaweza kuona kweli Alikiba kwa sasa hivi ni moja kati ya watu ambao wameamua kufanya kazi kwa bidii sana na bila kujali the way ambavyo watu wengine walikuwa wakimchukulia, kwa sababu Alikiba angeweza kutoa nyimbo leo, lakini pia angeweza kutoa baada ya miezi na miezi na miezi, lakini at this time tumeona is so different kwa Alikiba. Kwa King Kiba amekuwa akionekana akifuata vile ambavyo mashabiki zake wamekuwa wakitaka, kwa sababu mashabiki wa Alikiba wamekuwa wakimsema sana Alikiba kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikaa kwenye games na kujipa distance kubwa sana, kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawakisikii. Ikiwa leo ni tarehe 22 mwezi wa saba, yes, mwezi wa saba, unaweza kuona kile kitu ambacho kiliweza kutokea kwa upande wa Alikiba ambapo ameweza kurelease ngoma yake ambayo inajulikana kwa jina la Jealous, ikionekana kama vile Jealous ni kama vile wivu. Yes, yani hapa alikuwa anazungumzia wivu katika nyimbo hii hapa, na ameweza kumshirikisha jamaa mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Mayorkun, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho ni kama vile Alikiba ameamua kutoa ule ukimya wake na kufanya kile kitu ambacho watu wengi wasingeweza kuona kabisa kwamba Alikiba angeweza kufanya. Lakini all in all, Alikiba he is one of the best male artist in Africa, na amekuwa akifanya vyema sana na watu wamekuwa wakimpa saluti nyingi sana kutokana na vile ambavyo amekuwa akivifanya. Na Alikiba siku zote amekuwa hakati tamaa na amekuwa akionekana ni mmoja kati ya watu ambao siku zote akifanya kitu basi kimekuwa na mantiki kubwa, lakini pia asingeweza kufanya tu kwa sababu ya kufanya, bali angeweza kuangalia how au jinsi gani ambavyo angeweza kufanya. So Alikiba ni moja kati ya watu ambao ana sauti nzuri sana, lakini pia ni moja kati ya artist ambao wanaonekana kabisa ni watulivu sana, na kitu hicho hapo kila mmoja asingeweza kuacha kusema hivyo, kwa sababu the way ambavyo Alikiba amekuwa akiishi, lakini pia amekuwa akirespect wasanii wenzake, lakini pia katika games ni kitu ambacho kimekuwa kikimfanya yeye awe pale tops na aonekane ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na uwezo mkubwa sana katika mziki wake. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao ama wasanii ambao ni wakubwa sana na pia wamekuwa wakisifika kwa kile kitu ambacho amekuwa akifanya, kwa sababu the way ambavyo Alikiba amekuwa akifanya ni kama vile amekuwa akimotivate vijana wengi sana waweze kuingia katika hii game, kwa sababu unaweza vile ambavyo mziki huu hapa ameweza kutoa na mpaka pale ambapo ameweza kufika, unaweza ukapenda sana, na kila mmoja amekuwa akim-appreciate kwa kile kitu ambacho amekifanya. Yes, na pia bana, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa sasa hivi kikiwa cha tofauti sana ni kutokana na vile ambavyo Alikiba amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiachia ngoma back to back. Yes, tumeona kabisa baada ya Ndombolo haijakaa hata miezi kadhaa, basi Ikaweza kuja ngoma nyingine ambayo inajulikana kwa jina la Salute, ambayo ni mmoja kati ya nyimbo ambayo ameweza kumshirikisha Rude Boy yule wa P Square. Na kitu hicho hapo watu wengi wakaweza kuona kweli Alikiba kwa sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao wameamua kufanya kazi kwa bidii sana na bila kujali the way ambavyo watu wengine walikuwa wakimchukulia, kwa sababu Alikiba angeweza kutoa nyimbo leo, lakini pia angeweza kutoa baada ya miezi na miezi na miezi. Lakini at this time tumeona is so different kwa Alikiba, kwa King Kiba amekuwa akionekana akifuata vile ambavyo mashabiki zake wamekuwa wakitaka, kwa sababu mashabiki wa Alikiba wamekuwa wakimsema sana Alikiba kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikaa kwenye games na kujipa distance kubwa sana, kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawakisikii. Ikiwa leo ni tarehe 22 mwezi wa saba, yes, mwezi wa saba, unaweza kuona kile kitu ambacho kiliweza kutokea kwa upande wa Alikiba ambapo ameweza kurelease ngoma yake ambayo inajulikana kwa jina la Jealous, ikionekana kama vile Jealous ni kama vile wivu. Yes, yani hapa alikuwa anazungumzia wivu katika nyimbo hii hapa, na ameweza kumshirikisha jamaa mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Mayorkun, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho ni kama vile Alikiba ameamua kutoa ule ukimya wake na kufanya kile kitu ambacho watu wengi wasingeweza kuona kabisa kwamba Alikiba angeweza kufanya. Lakini all in all, Alikiba he is one of the best male artist in Africa, na amekuwa akifanya vyema sana na watu wamekuwa wakimpa saluti nyingi sana kutokana na vile ambavyo amekuwa akivifanya. Na Alikiba siku zote amekuwa hakati tamaa na amekuwa akionekana ni mmoja kati ya watu ambao siku zote akifanya kitu basi kimekuwa na mantiki kubwa, lakini pia asingeweza kufanya tu kwa sababu ya kufanya, bali angeweza kuangalia how au jinsi gani ambavyo angeweza kufanya. So Alikiba ni moja kati ya watu ambao wana sauti nzuri sana, lakini pia ni moja kati ya artist ambao wanaonekana kabisa ni watulivu sana, na kitu hicho hapo kila mmoja asingeweza kuacha kusema hivyo, kwa sababu the way ambavyo Alikiba amekuwa akiishi, lakini pia amekuwa akirespect wasanii wenzake, lakini pia katika games ni kitu ambacho kimekuwa kimfanya yeye awe pale tops na aonekane ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na uwezo mkubwa sana katika mziki wake. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao ama wasanii ambao ni wakubwa sana na pia wamekuwa wakisifika kwa kile kitu ambacho amekuwa akifanya, kwa sababu the way ambavyo Alikiba amekuwa akifanya ni kama vile amekuwa akimotivate vijana wengi sana waweze kuingia katika hii game, kwa sababu unaweza kuwa vile ambavyo mziki huu hapa ameweza kutoa na mpaka pale ambapo ameweza kufika, unaweza ukapenda sana, na kila mmoja amekuwa akim-appreciate kwa kile kitu ambacho amekifanya. Yes, na pia